Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Mange Kimambi, RAYVANNY Vanny Boy na DIAMOND Platnumz bana. Moja ya vuguvugu ambalo linaendelea chini kwa chini kati ya RAYVANNY na DIAMOND. Mange Kimambi amekuja na kutusanua issue ambayo inaendelea za ndani kabisa hizi hapa bana, ameamua kutusogezea Mange. Zinasema ya kwamba RAYVANNY awalilia viongozi bana. RAYVANNY awalilia viongozi wamsaidie kuongea na DIAMOND. Si unajua issue ya kuchomoka Wasafi bado sana. Kwanza kabisa mjue ile video ya Tetema kaishusha DIAMOND mwenyewe na kamwambia RAYVANNY asipomlipa atashusha nyimbo zake zote na kuziblock. RAYVANNY alichokifanya ni kukimbilia kwa waziri wa michezo, anaomba amsaidie kuongea na DIAMOND ili wamwache aendelee na maisha yake huku akiwalipa kidogo kidogo. Sio waziri wa michezo tu, viongozi kibao RAYVANNY amewalilia. Amewalilia waingilie kati. Ila RAYVANNY kipindi kile Konde anaomba msaada asaidiwe kuchomoka Wasafi, yeye alikuwa anamkashifu. Alafu leo hii anafata njia zile zile alizofata Konde kupata msaada wa kuchomoka Wasafi bana. RAYVANNY bana akaambiwa asipolipa pesa zile za DIAMOND za kuchomoka Wasafi ili ajitegemee bana, nyimbo zitafutwa zote kwenye YouTube yake channel na kublokiwa kabisa YouTube hiyo bana. RAYVANNY bana ameambiwa hivyo na ameamua kukimbilia kwa viongozi mbalimbali ili wamsaidie kuongea na bwana mkubwa DIAMOND Platnumz bana. Unaona bana, lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja wakaanza kuweka mawazo wao kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi wakisema ya kwamba sasa aliyemtuma atoke hana pesa ya kulipa jamani. Jamani, na hawezi jisimamia ni kwa nini? Aliyemtuma atoke pale Usafini na hana pesa ya kumlipa bana. Na hawezi kujisimamia kulikoni? Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake kwa kusema kwamba kweli ni kuwa hii ni biashara na biashara haitaki utu. Huyu hapa alikuja akaandika komenti yake kwa kusema kwamba maskini. Lakini huyu hapa alikuja akasema akome. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti ambayo inasema ya kwamba hivi wabongo tumelogwa na nani? DIAMOND anapoingiza hela kuwatengeneza wasanii wang'ae hatuongei. Akishawatengeneza wakang'aa, wao wanaanza kujiona lulu. Hela anayoingiza wanataka waanze kula wenyewe bila DIAMOND. Hapo ndo tunajifanya wasemaji wakuu, kumponda DIAMOND bila hata kujua mkataba wao unasemaje. Ila ile ni biashara kama biashara zingine. Mtu anakutengeneza kwa gharama ili uwe mkubwa na yeye arudishe hela yake apate na faida. Wewe ukishakuwa mkubwa unataka umdhulumu, unakimbilia kwa viongozi na wananchi kumchafua aonekane mnyonyaji, kumbe wewe ndo unataka kumdhulumu. Lipa fidia uendelee na mambo yako. Lipa fidia uendelee na mambo yako bana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kuandika kwamba Mzawakome alivyokuwa anamcheka mwenzie hakujua ipo siku na yeye yatamtokea. Enjoy Konde wangu do. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kuandika ya kwamba sasa kwa nini aliamua kutoka kama hana hela? Upuuzi mtupu. Au alijua wananchi tutamchangia kama vipi? Amruhusu DIAMOND ablock nyimbo zake zeni aanze upya kutunga, yaani awe kama new artist. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba pole yake mwamba JPM hayupo. Pole yake bana mwamba JPM hayupo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kuandika ya kwamba inabidi serikali iingilie kati kumsaidia huyu kijana dhidi ya hili dudu linajiita DIAMOND, lina roho mbaya kishenzi, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa asifanye aisifiaye mvua imemnyeshea. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema kwamba anavuna alichopanda, anavuna alichopanda. Lakini huyu hapa alikomenti kwa kuandika kwamba huyu si alikuwa anajifanya kitukuu cha WCB na kumponda Hamo Jalala, sasa akajua Mondi atamwacha salama. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini. Je, afanye nini ili RAYVANNY aweze kuchomoka kwenye mikono ya WCB?
Je, Diamond afanye nini ili aweze kupata pesa yake kwa RAYVANN Vanny Boy kama Vanny Boy bana? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.